Januari 29 mwaka 2018. Jina langu naitwa Given Mashishanga. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online kwenye meza ya Stories za Town. Zaidi ni washukuru Vodacom ambao wamekuwa pamoja nasi muda wote, wakati wote, mahali popote. Ni Vodacom pekee anakuambia pesa ni M-Pesa. Unaweza kununua bidhaa yoyote bila makato yote endapo tu unatumia mtandao wa Vodacom. Bana, kwenye Stories za Town siku hii ya leo hii hapa inamuhusu Lulu Diva baada ya skendo nzito ya kuhusishwa kupangishiwa bonge la mjengo maeneo ya Mbezi Beach jijini Dar es Salaam na waziri, jina tunalihifadhi. Kutokana na mtu wa karibu sana Lulu Diva, alisema kwamba nyumba hiyo iko maeneo ya Mbezi Beach na amepangishiwa na waziri, ni kweli, na waziri huyo basi huwa anapenda sana kufika maeneo ya usiku hapo nyumbani kwa Lulu Diva. Aliendelea kusema kwamba awali msanii huyo alikuwa akiishi maeneo ya vijana Kinondoni jijini Dar es Salaam. Inadaiwa kuwa baada ya kuanzisha uhusiano na waziri huyo, hivi karibuni Lulu Diva alihamishiwa huko maeneo ya Mbezi Beach kutoka Kinondoni na Kigogo, na kwa madai ya kwamba waziri huyo asipate basi udhuru wowote anapotaka kuonana na Lulu Diva. Alisema kwamba unajua, alipokuwa akiishi Lulu Diva mwanzoni kulikuwa ni maeneo ya watu wengi. Sasa baada ya kuanza uhusiano na mheshimiwa alimhamishia maeneo ya Mbezi Beach ambako hakuna mazingira ya watu wengi, na kwa sasa mtoto anaendelea kula upepo wa bahari ya Hindi, kilimwaga ubuyu chanzo chetu. Na hatukuishia hapo, baadaye tulizidi kutafuta watu wake wa karibu ili kuendelea kupata uhakika wa taarifa hizi. Je, ni kweli kwamba Lulu Diva kwa sasa amepangishiwa nyumba na waziri? Na hiyo nyumba iko wapi? Mpashaji huyo alizidi kuweka wazi kwamba katika nyumba anayoishi Lulu Diva ni kwa ajili tu ya nguvu ya uwaziri na kila kitu ndani ambacho kinamfanya asitoke toke nje kama ilivyo kwa mastaa wengine. Na sababu kubwa ya waziri huyo kufanya hivyo ni kwa sababu hataki Lulu Diva atoke toke nje, kwa sababu ishu hii ni siri na hataki watu wengi wajue. Bana, Global TV moja kwa moja mpaka kwa Lulu Diva. Baada ya kujua kwamba nyumba iko maeneo gani na anaishi wapi, tulimfungia safari hadi nyumbani kwake, na tulipofika tulimkuta, na maongezi yetu yalikuwa hivi. Tukamuuliza Lulu Diva kuhusiana na nyumba hiyo ya gharama kubwa sana, je, ni kweli ni mziki tu ambao ndio unamlipa mpaka kufikia hatua hiyo? Lulu Diva alisema kwamba kiukweli kwa sasa mziki wangu unalipa na ninauza sana ngoma zangu, na ndio maana nimeweza kuchukua nyumba hii yenye kila kitu ndani. Bana, tuliendelea kumdadisi na kutaka kujua kwamba je, kuhusiana na kashfa ya yeye kutoka na waziri ni kweli, na inavyosemekana kwamba ni waziri ndiye aliyemchukulia hiyo nyumba na kila kitu, alikataa. Lakini alicheka na kusema kwamba kwa sasa hawezi kuongelea chochote, hiyo ni siri na hawezi kumtaja kwa sababu hataki mtu yeyote ajue chochote kinachoendelea baina yake na yeye. Kwa kutokana na maongezi hayo ya Lulu Diva, inavyoonekana au inavyosemekana ni kweli kwamba Lulu Diva amechukuliwa nyumba na waziri, na kweli nyumba hiyo kwa maeneo ya Mbezi Beach na ina kila kitu ndani. Na waziri huyo amefanya tu hivyo kwa sababu hataki Lulu Diva toke toke nje na hataki mambo ya watu wengi wengi kujua kuhusiana na swala hilo. Lakini Global TV tumeweza kulijua hili na kwa sasa naweza nikasema hivyo. Zaidi na zaidi nikukumbushe tu, habari nyingi kama hizi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Global TV Online, pia kutufollow kupitia Facebook na Instagram ni Global Publisher, Twitter Global Habari. Vile vile nikukumbushe unaweza ukadownload application yetu ya Global Publisher kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS, ili uendelee kufurahia habari nyingi zaidi. Asante, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Bye bye.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili limeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu.
Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.